Mambo wapenzi wangu wa Storizaulaya. Sasa leo nitawachukua, tutaenda kutembea kidogo Oslo. Nitawaonyesha jinsi mji wa Oslo ulivyo. Kwa hiyo stori zetu leo zitaanzia kitaani, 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 au sio? Naumwa, yani leo nimeamua tu kuchangamka changamka kidogo ili nitengeneze hii video, lakini sijisikii vizuri. Sijisikii vizuri kabisa, karibia wiki nzima hii, yani niko nimechoka, nimechoka, yani sijisikii vizuri. Lakini yep, leo jua limetoka nje, kwa hiyo tunaenda Oslo kitaani kidogo, niwaonyeshe jinsi mji wa Oslo ulivyo, and then tuta roam around kidogo and then tutarudi nyumbani. Kwa hiyo yep, stori zetu za Ulaya leo zitaenda mtaa kwa mtaa. Wanasema kitaa kwa kitaa, si ndio? Basi poa, twenzetu mtaani. Aha, sasa tumefika Oslo. Hili jengo unaliona kubwa hapo, hiyo ni City Hall. Oslo City Hall. What is City Hall kwa Kiswahili? I don't know. Kwa hiyo tumeshafika, tuko Oslo sasa, naanza kuwatembeza kitaa kwa kitaa. Let's go.
Sasa tumefika kwenye mtaa mmoja unaitwa Karl Johan. Huu ni mtaa maarufu maarufu sana Oslo. Utapata kila kitu kwenye mtaa huu kuanzia shopping, restaurants. Na ni mtaa ambao unakupeleka moja kwa moja kwenye jumba la kifalme. Kwa hiyo huu ni mtaa maarufu sana. So kipindi kama hiki wanakuwa wana arrange kitu kinaitwa Christmas market au soko la kipindi cha Christmas, I can put it that way kwa Kiswahili. Kwa hiyo familia, watoto wanakuja wanakutana hapa, wana enjoy, unanunua vitu vya Christmas, watoto wanacheza michezo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeingia, tumeenjoy a little bit and then tukatoka. Sasa katika mtaa huu wa Karl Johan utapata jengo la bunge. Unaliona hili jengo hapa na yenye bendera juu, hapo ndio bungeni kwa wa Norwegian. Na hili jengo lingine ambalo nakuonyesha hapa sasa hivi lenye bendera tatu juu, hii ni hoteli ya nyota tano wanaita Grand Hotel. Zote hizi utazipata kwenye hii mtaa unaitwa Karl Johan. Kwa hiyo ukienda na huu mtaa moja kwa moja chini, ngoja nitakuonyesha sasa hivi, utaiona kwenye picha, utaliona jengo la kifalme mwishoni kabisa wa mtaa. Unaona mwisho kabisa kule, unaliona lile ndio jengo la kifalme ambalo lipo kwenye mtaa huu wa Karl Johan.
Sasa hapa ndio tumefika, hapa ndio wenyewe wanapaita downtown Oslo. Yani hapa ndio center ya Oslo. Kama ni Dar es Salaam tutasema hapa ndio posta mpya au posta ya zamani, yani ndio kwenye kitovu, utapata usafiri, utapata kila kitu, hapa ndio center penyewe. Na huyo statue huyo wa tiger wenyewe wanakuambia kwamba sometimes Oslo wanaita the city of tiger. Kwa hiyo yep, this is the city center of Oslo, downtown. So then tukaamua tuingie kwenye library. Hii ni library, nisemeje? Hii ni one of the modest library in Europe. Wanaita Deichman Library. Kwa hiyo wameifungua hivi karibuni, kwa hiyo ni mpya and very modern. Hapo watu ndio wanaingia, wanashangaa shangaa na vitu kama hivyo. Yaani imefunguliwa hata miezi minne mitano haijapita, I think. Kwa hiyo tukapata wasaa tukaingia ndani, tukachungulia chungulia na sisi, tukapoteza poteza muda and then tukatoka. Deichman Library. Then hili jengo unaoliona hapa, hili ni jengo maarufu sana sana Oslo. Ni jengo la opera. Hii muziki ya opera. I hope mtakuwa mnanielewa nikisema music ya opera. Mambo yote yanayohusiana na mambo ya opera yanafanyika kwenye jengo hili. Kwa hiyo ni jengo maarufu maarufu maarufu, and the way walivyolijenga. Yani ndani watu wanafanya vitu vyao and then watu wanaweza wakatembea au wakafanya mambo mengine kwenye roof, ni kwenye roof, kwenye dari huko, ya kwenye dari huko. Kwa hiyo tukaingia ndani, tumeangalia jinsi kulivyo and then baada ya hapo tukaamua kwenda na sisi huko juu ya jengo. Kwa hiyo una uwezo wa kuingia ndani, ukitoka una uwezo wa kutembea kwenye jengo, yani juu ya jengo lenyewe. Kwa hiyo tukaamua tukatembea, tukapanda mpaka mwisho kabisa kwenye top ya jengo la opera. Yeah, something. Yeah, baada ya hapo tukamaliza tour yetu ya opera. Sasa ni wakati wa kwenda kutafuta msosi, alafu turudi zetu nyumbani. Kwa hiyo tour yetu imeishia hapo, sasa hizi tunaenda kula and then turudi nyumbani. Sasa tumeshakula, tumeshiba, ni muda wa kurudi nyumbani. Hebu angalia kulivyo giza, yani giza kabisa. And imagine saa hizi ni saa 11 kamili jioni. Giza kote kote kama saa 3 usiku Bongo, imagine. Kipindi hiki unajua cha baridi, giza linaanza kuingia mapema sana, kwa hiyo yeah, tumeshazoea maisha ya namna hiyo. So yeah, unaweza ukaona around kwenye miti tayari wameshaanza kufanya kuweka mapambo ya Christmas. Na inapendeza kwa kweli. Yeah, asante kwa kuangalia, asante kwa kuja. Nategemea utalike, utasubscribe kwenye channel yangu. Tafadhali tukutane tena kwenye video inayofuata.